Fitness.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Msiba ni mzito. Msiba mzito kwa maana ya kwenye ngumi kwa ujumla, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa. Ni mtu ambaye amepitia kwenye vipindi tofauti katika ngumi ambavyo ni vipindi vigumu sana, lakini mpaka kipindi ambacho sasa naweza kusema mambo alau yanakaa vizuri ni kipindi ambacho alikuwepo, na natamani sasa yale matunda ambayo alikuwa akiota, alikuwa akiyawaza, sasa naona kama yanataka kuanza kutokea, lakini ndio hivyo tena, na yeye anakuwa hayupo. Lakini haya nimeona ambayo pia yeye alikuwa anayaona. Lakini mimi kwangu binafsi, ustadhi mimi ndo alinifuata na kunishawishi na kuniomba niingie katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nasema bila yeye nisingeingia kwenye mchezo wa ngumi. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ananipa moyo hata katika kipindi ambacho nilikuwa napata hasara, kipindi ambacho napokutana na mambo magumu katika ngumi, nilikuwa narudi bado kwake. Nimefanya fight ya tarehe 14 ambayo yeye alikuwa tayari ameshaanza kuumwa. Lakini niseme wazi, mafanikio ya lile pambano yeye ana mchango mkubwa, kwa sababu hata mkanda wa WBF tumeutoa kwake. Lakini pia zile mawasiliano na WBF sanction, kupanga waamuzi, amefanya mwenyewe, licha ya kwamba alikuwa yuko kitandani anaumwa, lakini ameweza kufanya hivi vitu. Lakini pia tunatarajia mapambano makubwa ambayo anatarajia hivi karibuni. Yote hayo pia kwa namna moja au nyingine, listi za mabondia ambao watakuja kucheza kwa sehemu kubwa yeye ameyapitisha, au baada ya kuona yale nimempelekea akasema haya yanafaa, haya yanaweza kuleta mvuto, hili linaweza kafanya nini, bondia huyu atakusumbua, achana naye, bondia huyu fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo naweza kusema mimi binafsi ni mtu ambaye nimepoteza mtu muhimu sana kwangu. Ninahisi kwamba kuna kitu fulani katika mwendo wa uandaaji wangu mapambano, kuna kitu kinaweza kikapungua kutokana na kutokuwepo kwake yeye, ambao kutokana alikuwa ananipa backup kubwa sana, hasa katika kile kipindi kigumu ambacho fight imekaribia au fight inaonekana haikai. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa kweli kwa mengi na mazuri na ujasiri wake katika kuongoza mchezo wa ngumi na nini ambacho alikuwa anataka na falsafa yake ya bondia mdogo kupigana na bondia mkubwa, ambao kitu ambacho watu wengine wanaona kama hakiwezekani au hakitakiwi au wanapanga, lakini yeye ni mmoja kati alikuwa anatambaa na falsafa hiyo ya kwamba bondia mkubwa anaweza kucheza na bondia hata mwenye mapambano matatu manne, kwa sababu hata hao wadogo wanatakiwa kufanywa kuwa mabondia wakubwa. Na ndio aliyotokea kwa Cheka na mabondia wengine wengi sana, kina Nasibu na wengine wengi sana, kina Kiduku. Wote hawa ni mmoja kati ya watu ambao mabondia aliwapa nafasi mapema na watu wakamwona kama wanashangaa, lakini ndio ameleta mapambano, ameleta mvuto mkubwa, na sasa hivi hawa watu wamekuwa mabondia wakubwa sana.
Sasa hivi umekuwa promoter mkubwa. Sasa neno lako la mwisho ambalo Yasin Abdalla Ustaz alikuachia kuhusiana na mapambano yako yajayo na mambo mengine yanayokuja, ni kipi ambacho unataka kuwaeleza kuhusiana na familia ya ngumi kwa ujumla?
Message ya mwisho ya kikazi, kuacha message zingine za kifamilia, za kibinafsi, aliniambia pambano na mwezi wa 12 nichezeshe ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Baada nikaa kimya kidogo kwa siku moja mbili, akanitumia message nyingine tena, njoo ulipie mikanda ya ubingwa Afrika Mashariki na Kati kabla sijafariki. Na mimi nikawa nimepata safari ya kikazi. Narudi siku moja kwamba ni kesho yake niweze kumuona, bahati mbaya ndo hivi. Kwa haya ndo maneno yake ya mwisho ambayo mimi naweza kusema ya kikazi tumezungumza naye, kuacha haya mengine ya kibinafsi ambayo tulikuwa tumezungumza naye mpaka dakika za mwisho.
Sasa hivi ninavyokuambia ni kazi kazi.
Ni kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.